Bwana Yesu asifiwe, ndugu na wapendwa katika Kristo. Kwa majina Safi au mtumishi au mama mtumishi. Na tena kuhusia kuhusu mavazi, sisi wanakwaya au tu wanawake wote hapa duniani. Na leo tena kusoma Kumbukumbu la Torati au Kumbukumbu la Sheria 22 na mstari wa 5. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma, mwanamke asivae mavazi apasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya wanawake. Inamaanisha hivi, kama sisi hapa ni wanakwaya, kama like wanawake wote hapa duniani, kama wewe ni mwanakwaya unavaa kapitula, hiyo sio vazi lako, kwa maana inaandikwa katika Biblia, mwanamke asivae nguo apasayo mwanaume. Kwa jua nini? Sisi wanawake hapa duniani tunavaa mavazi yapasayo mwanaume na sio mavazi yetu. Sisi wanawake mavazi yetu ni kama vile makanzu, majipu, lakini wanawake hapa duniani wanavaa makapitula kama ni mavazi yao, kumbe sio mavazi yetu. Sisi wanakwaya, sisi hapa duniani kwanza, wanakuwa wote hapa duniani tunakavaa makapitula. Mwanakwaya wengine state maki yeye lakini mwanakwaya 100% mwanakwaya, lakini sasa mavazi yake hiyo mavazi anavala hiyo ya wanaume. Sasa ni kwa nini mavazi yetu sisi hapa ni majipe, makanzu, lakini sasa kusikia hivi hatusikiake hata kidogo. Sasa ni kwa nini wanakuwa wenzangu, wanawake wenzangu, mavazi yetu sisi ni kama vile kanzu, jipe au kikwembe tu, juu mavazi yetu sisi wanawake. Lakini sasa wanakuwa hii masiku hii ma 2022 wanakuwa wengine maki wanavaa makapitula ile mkate ya kukatika ndio wanawake wanavaa hii masiku. Sasa mimi naenda wanakwaya tubadilike, tubadilike. Mungu akirudia hapa duniani tukuwe tayari tuwe naye, tusibaki wewe ulikuwa mwanakwaya, wewe ulikuwa mwimba Mungu, lakini sasa mavazi yako yafani kuwa na wanakwaya. Kama wewe ni mwanakwaya, nataka tu nikushauri. Kama wewe ni mwanakwaya hapa dunia, naomba ubadilike, uache mavazi machafu katika maisha yako. Naomba uvale mavazi ile yapendezayo Mungu. Usivae makapitula. Makapitula sio yetu mavazi. Mavazi yetu ni kama vile makanzu, majipe au tu kikwembe. Lakini kapitula sio yetu. Usivae kapitula katika maisha yako mwanakwaya. Kama ni mwanakwaya, acha kuvaa kapitula, ubadilike. Ubadilike mwenendo wako, ufanane na wengine. Asante sana. Tusome kwanza Mathayo sura ya 3 na mstari wa 2. Anasema hivi: tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Inamaanisha hii mwezi hivi, ila kima 2022 hivi inaonyesha tuko siku za mwisho. Kwa juu mwanamke kwa mwanamke wanauana, watoto hawaheshimu wazazi wao. Unasikia hizo hivi ni dalili za siku za mwisho. Tuko siku za mwisho, tuko tayari tuache mazambi, tutubu. Kama kuna dhambi hapa duniani, naomba utubu, utubu, utubu. Yesu akifika hapa duniani hapa, sisi tutende naye mbinguni. Kama kuna dhambi, naomba utubu, uache dhambi, mavazi yako badilishe ifanane na wanakwaya, na mwanakwaya. Asante sana na Mungu awabariki, pia aongezee kuwabariki. Amen.